Inasemekana kwamba Musa alipowakomboa wana wa Israeli,
Naam.
hivi alipoambiwa aende Kanaani, kwa hivi sasa hiyo nchi inaitwaje? Na la pili, yule Selemani, Mtume Selemani ni Muisraeli. Na kama ni Muisraeli, wale Waisraeli kwa nini wasiseme pale ni kwao, basi bado Selemani naye akajenga msikiti pale kwao, ambayo ni sehemu ya pale Palestina? Na siku moja ulisema kwamba ile ni sehemu ya Wapalestina, pale sio kwa Waisraeli. Je, Waisraeli wakati walipopelekwa na Musa walipelekwa wapi? Na hata hivyo isitoshe, Selemani kajenga msikiti pale kwao. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Mzee anauliza, Musa na Banu Israili walikimbia wakaelekea Kanaani. Je, Kanaani leo ndiyo wapi? Ndiyo swali lake mzee. Musa alikuwa anakimbia, manake alikuwa anamkimbia Farao na watu wake. Kanaani ni wapi? Ni swali ambalo siwezi kulijibu kwa sababu sina uhakika Kanaani ya leo ni wapi. Kanaani ya leo ni wapi? Siwezi kulijibu moja kwa moja kwa sababu zamani Middle East yote ilikuwa ni maeneo yaliyokuwa mamoja. Yaani unazungumzia Iraq, unazungumzia hiyo Israeli leo, unazungumzia Palestina, unazungumzia Misri, unazungumzia Lebanoni, unazungumzia Yemen, unazungumzia Jordan, unazungumzia yote ilikuwa ni Middle East wakati huo ilikuwa sehemu moja. Sasa baada ya mgawanyo huo, maeneo hayo sasa hivi kwamba hii ni sehemu gani na kwa naishindwa kuitaja moja kwa moja kwa sababu kutokana na mpaka niweze kufanya research kujua Kanaani leo ni eneo gani. Kwa hiyo nitajaribu kufuatilia kujua Kanaani kwa leo ndio wapi, japokuwa kuna baadhi ya maeneo leo yanajulikana. Zamani ilikuwa Babeli, ilikuwa Iraq, ndio leo inaitwa Iraq. Zamani ukienda mji unaitwa Damashq ilikuwa ndio Syria. Damashq ndio Syria, inaitwa Syria. Damashq ilikuwa Syria zamani ikitambulika hivyo. Kuna sehemu nyingine maeneo yamebadilika badilika majina. Kwa hiyo nitafuatilia niweze kujua Kanaani ni eneo gani hasa exactly kwa sasa hivi. Kwa hilo nitalifuatilia. Lakini jambo la pili, Suleiman yeye ndo kajenga msikiti ule. Suleiman yeye alikuwa ni mtu ametokana na Israeli. Je, kama kajenga ule msikiti, kwa nini tunasema kwamba pale Waisraeli sio kwao? Kwanza lazima tutambue, tunaposema Israeli ni kabila. Ni kabila ambalo asili yake ni kuna makabila 12 ambayo imetokana na watoto 12 wa Yakubu. Imetoka kwa Yakubu. Kwa sababu Yakubu yeye ndo asili yake, kuna mitume mingi sana imetokana na Yakubu. Na Suleimani yeye ametokana na katika moja ya koo hizo. Ametokana na moja ya koo hizo. Na haina maana kuwa tunaposema kwamba Suleimani alikuwa ni Mwisraeli, ametokana na koo hizo. Haina maana hiyo. Israeli ni jina katika miongoni mwa majina ya hao watoto 12 ambao wametokana na Yakubu. Huyo Israeli ndio kimezalika kizazi kutokana na yeye, ndio kapatikana Waisraeli. Huyo Israeli katika hizo koo za Yakubu akawa watoto 12, kuna mtoto alikuwa akiitwa Israeli. Kwa hiyo huyo Israeli ndio unasikia una Israeli au huyu Mwisraeli, huyu Mwisraeli ndio wakatokana na huyo. Mayahudi pia kuna mtoto alikuwa akiitwa Yahudi katika hao watoto 12 ndio wakapatikana Mayahudi. Hawa Mayahudi, Mayahudi, hawa Waisraeli, Waisraeli. Na sio kila Mwisraeli anakuwa ni Myahudi. Na sio kila Myahudi ni Mwisraeli. Uyahudi wakati mwingine nao ni dini. Kwa hiyo haina maana kwa Suleimani kwa kuwa amejenga pale na yeye ametokana na hiyo Banu Israeli tukasema kwamba wale Waisraeli wa leo ndio wana haki ya pale. Hapana, ile ilikuwa ni koo, wale wamekuja wamehamia tu pale.
Wameokotwa okotwa huko wakaja wakahamia pale, wamekuja kukaa kwenye ile ardhi, lakini sio wale asli ya kusema kutokana na Suleimani, sio wale, kwa sababu kabla ya hapo hawakuwepo wale, kabla ya hapo wale hawakuwepo. Kwa hiyo japokuwa Suleimani ametokana na koo hizo, lakini haina maana wale waliokuwa pale leo kwamba ndio wametokana na Suleimani. Wale si wale wameokotwa okotwa, wale ni Mayahudi ambao wameokotwa okotwa Ulaya, wakaja wakawekwa wakapandikizwa pale 1948 wakaja wakapandikizwa pale. Baada ya kupandikizwa ndio ile vurugu mechi yote wanayo, kwa sababu wale walikuwa wanatafutiwa sehemu ya kwenda kuwekwa. Yaani ilikuwa chupu chupu waje waike Uganda hapa. Sasa hizi tungekuwa tunatafutana hapa Tanzania hivi, mzee wangu. Na ilikuwa chupu chupu, wengine wanasema waje kuwekwa Rwanda hapa. Sasa hizi tungekuwa tunatafutana hapa. Maana Mayahudi wao asili yao wakikaa sehemu wanajitanua siku baada ya siku. Kama unavyoona pale hapakuwa vile, walikuwa kisehemu kadogo tu, lakini leo wana eneo kubwa. Kwa hiyo wangekuwepo Uganda manake wangeingia Tanzania. Saizi hatupo hapa saizi. Kama kulikuwa na Wazaramu Dar es Salaam hapa wangehamishwa. Ingekuwa saizi Mayahudi wako hapa. Lakini wakaenda wakaekwa kule. Kwa hiyo wale sio asili ya Suleimani wale unaowasema mzee, wale walowezi, wale ni Wayahudi. Ndio wamekwenda wamekaa pale sasa hivi, lakini sio wale. Kama ungekuwa ndio hao wa Suleimani unaowasema kwamba ndo kajenga msikiti, ungesema hao wazawa hapa. Lakini sio wale. Wale tofauti. Wallahu wa rasulu alam.